Lakini mchawi utamwezaje kama wewe bado uko pale pale? Haleluya. Utamweza? Umwezi? Na ndio mara nyingi huwa nafundisha hapa mweze kuelewa. Hata wale watu ambao wanafuataga mtandao waelewe, kwa sababu kile kitu cha muhimu ni muelewe Mungu. Haleluya. Na ile shida saa hii iko kwa watu wengi, wameenda mpaka wamechanganyikiwa. Unakuta mtu hajui Mungu. Hata kama unamuombea, baada ya siku chache unamkuta huko kwa mganga. Sasa wewe mtu utamsaidia vipi? Eh? Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga, unajua watu wengi wamezoea kuchanganya mambo. Ndio unaonaga mimi hata nikikukuta umetoka hospitali na umekuwa na madawa zako mingi hapo, umekuwa na madripu zako, mimi hata sikuombei. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini? Eh? Si kwamba hiyo madawa ni mbaya, lakini mimi nikikuombea ile dawa yote inaisha kazi na haitakusaidia. Unanielewa? Maana watu wengi hawajatofautisha imani na madawa. Unanipata? Madawa sinatibu. Na kama ile madawa unakunywa na mapepo ndio inakutesa, unajua ile madawa haitakusaidia. Unanielewa? Alafu watu wengi wamekosana na Mungu wakaingiwa na magonjwa. Na walipoingiwa na magonjwa, kazi yao wanang'ang'ana na madawa, maombi na madawa, maombi na madawa, lakini wanajua wamekosana na Mungu. Sasa hiyo ndio unaonaga kuna shida katika watu wa Mungu sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho mimi huwa nakaaga na naitwa nini? Kukumbuka sasa. Wakati injili ilipoingia Taita, hata madaktari walikuwa wanakosa wateja. Si ndio? Manake watu walizingatia utakatifu na sheria za Mungu. Kama ni mapepo ni mapepo, hiyo ni kitu ya kufukuza. Lakini kama ni magonjwa kawaida, sikuna hata hospitali tu. Lakini kama ni pepo, pepo haiponywi na dawa. Pepo inahitaji nguvu ya Mungu. Na pepo haiendi kwa sindano. Hiyo ndio shida sasa. Sika unanielewa hapo sasa? Na ndipo unakuta ukisoma Biblia sana, Luka alikuwa daktari. Luka wa Biblia. Kwa mwanasayansi kubwa sana, daktari mkubwa. Lakini kama ni mambo ya pepo, hawezi kukutibu, atakutibu nini? Na ni pepo. Haleluya. Kama